Kwa sababu hii kidonda sielewi hii kidonda itapona aje, kwa sababu ni nipple yote ilikuwa inatoka na ilikuwa inatoa usaha, at the same time inanuka, hadi mimi silikuwa siwezi lala karibu na mtu.
Guys, hapa ni Msongareli. Nimefurahia siku ya leo. Nimepata sister yangu hapa. Ameniambia maneno yake, no wonder nataka at least nyi pia hapo nje mumsikie. Alipatana na problem. Inamkaza sana, imemfikisha mwisho. No wonder anataka aongee, ana need help. Na ameshare na yeye story yake ni very sad story. Nataka musikie pia nyinyi na wish hapo nje muweke comments. Yule mtu ataguzwa hapo nje, at least juu ana need help. Kuna masaa naweza kuwa na shida zangu na nikisikia ya mwingine naona tafadhali niweke yangu chini. Mi naweza omba tu at least mumshikilie, yani mtu yote ambaye anaweza, Mungu amembariki hapo nje, anaweza pata uwezo ya kumsaidia huyu sister yangu. Naweza shukuru. Kwa majina mama unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Ludfina Awino na kaa Dandora. Kwangu mimi wakati niligundua kwamba niko na hii ugonjwa hii ya kansa, nilishtuka sana. Nilishtuka mpaka nikagonjeka mpaka nikakosa nguvu. Lakini kuna tu marafiki wakanitia moyo, wakiniambia kwanza kansa si ugonjwa wa kuua, hata kama ita take time but utapona. Sasa ndo hao marafiki zangu wakaniambia tu nikifollow matibabu nitapata usaidizi. Nikaanza tu kwenda hospitali, nikaenda nikafanyiwa hizo test, nikafanyiwa test ya kwanza. Test ya kwanza ilivyorudi, nikaambiwa kwamba nifaa niende nitolewe specimen kwa matiti ili ijulikane ni ugonjwa hiyo cancer imefika stage ngapi. So nikaenda, nikafanyiwa hiyo operation, nikatolewa specimen. Nilivyotolewa specimen nikapeleka, ikapatikana cancer bado iko stage 2. Na daktari akaniambia kwamba stage 2 bado unaweza pona kwa sababu imegundulika mapema. Jitie tu nguvu na usiwe na mawazo kila wakati. But mimi hata hiyo wakati nilikuwa sasa nimeshtuka sana, sikuwa naweza elewa kwa sababu nikiangalia mimi bado ni msichana mdogo, sielewi yani imekuwaje hiyo kitu imeingia tu kwa matiti si mahali kwengine. But daktari pia alikuwa akinitia moyo, msichana usikuwe na wasiwasi, siku moja tu hata kama ita take time bado utapona. Mi nikaendelea tu na matibabu, nikatumwa tena test after hii specimen kutoka, nikatumwa tena test nyingine, cause specimen venye ilitoa, nikaambiwa tena niende nifanyiwe test nyingine kwa sababu hiyo matiti ilikuwa na vidude vitatu ndani. Nilikuwa nasikia kama jiwe jiwe tatu ndio ziko kwa matiti moja. So nikaambiwa nifanyiwe test nyingine. Nikafanyiwa hiyo, tena nikapeleka OC. Kupeleka OC, nikakaa kama 2 months. 2 months hivi kidonda kikaanza kutokelezea. Hiyo kidonda ikaanza kutokelezea, sasa namuuliza daktari, hapa mahali nimefika, mimi nitafanya aje? Kwa sababu hii kidonda, sielewi hii kidonda itapona aje. Kwa sababu ni nipple yote ilikuwa inatoka na ilikuwa inatoa usaha, at the same time inanuka, hadi mimi silikuwa siwezi lala karibu na mtu. Na venye nakaa na ndugu yangu na tunakaa tu kwa yani hii ugonjwa ilitusukuma mpaka tukaenda tu kwa single room. Sasa tunakaa mimi nikilala tu hapo chini, unapata matiti inanuka mpaka saa zingine hata yeye halali. Hata watu wenye walikuwa wanakaa karibu na mimi, walikuwa tu yani saa zote ukikaa, ukitoka tumbo tu imefura. But walikuwa wananivumilia tu kwa sababu ni marafiki zangu, wakija kuniona. Mi nikakaa, nikakaa, daktari bado alikuwa akinitia moyo, akiniambia matiti bado huwezi tolewa, bado itapona tu ukiendelea na madawa. So daktari akaniambia unafaa kuanza chemotherapy hata before ufanyiwe operation. But sasa mimi hiyo chemotherapy venye alikuwa ameniambia, sikuwa na uwezo. So mpaka ilibidi sasa marafiki zangu waanze kunichangishia, wakanichangishia, wakanichangishia, lakini pesa zenyewe hazikutoshea kuanza hiyo chemotherapy kwa sababu before uanze chemo tena tukatumwa test nyingine ya kupima kwamba hiyo bakteria yenye inakula ndani imefikia wapi.
So hapo pia nikakaa tena, nikakaa kama 2 months bado nagonjeka tu. Siwezi inuka, naoshwa, matiti inanuka, mi siwezi lala. Nikakaa tu nikivumilia, nilikuwa tu nadungwa tu shindano ya uchungu ya mchana na usiku ndo at least nipate usingizi hata kama ni 2 hours. Nikakaakaa hivyo, nikakaakaa hivyo mpaka nikapata tena pesa kidogo. Tena nikaenda tena Kenyatta. Wakaniambia hiyo process utaanza, lakini Kenyatta kitambo uanze hiyo process pia umetembea, umetembea sana. But sikukufa moyo, nikawa naenda tu. Nikaenda, nikaenda, nikaenda. Siku moja wakaniambia sasa nilete NHIF ndo nianze matibabu. So mi imefika wakati watu wamenichangishia, familia wamenichangishia, pesa hakuna, ndugu yangu mwenyewe ndo hiyo kufanya kazi, kazi tu ni jua kali. Si saa zingine aende, saa zingine amekosa. Sasa masista zake mamangu pia ambayo walikuwa wamesimama nami pia, unapata sasa kazi yenye hakuna, sister yake mamangu anafanya tu EPZ, unapata mshahara yenye anapata, amekopa madeni mpaka hata akitoka kupata hiyo, akipata mshahara yake analipa tu yote. Ndugu yangu naye akipata huku kidogo ndo tukule. Yeye pia akipata madeni pia zimemkumbata, ako tu na madeni nyingi. Sasa nikawa sasa najiuliza ni vipi. Nikauliza Mungu, mimi nitasaidika vipi? Lakini siku moja mimi nikakaa tu hapo kwa nyumba nikilia tu, cause hata sikuwa naweza kuvaa nguo na matiti ilikuwa hata haitaki nguo, nilikuwa najifunika tu na leso. Siku moja mama mwingine rafiki yangu akanipigia simu akaniambia, mimi niko na NHIF na niko na smart card. Ebu acha nikuletee, uende ujaribu kama inaweza kukusaidia. Na mi venye nilienda huko, huyo mama yani tunakaa tunafanana kidogo. Akanipa NHIF yake. Venye nilienda alikuwa hajaitumia hiyo NHIF. Venye nilienda hiyo NHIF ikakubali mkono yangu kila kitu. Ndo nikaanza sasa chemotherapy na hiyo NHIF. Sasa naendaga kemo, unapata kama kuna vitu vingi kemo ukienda mpaka upimwe damu, saa zingine umetumwa test ndo uende nayo. Unapata kama nilifaa niende this month nakosa kuenda kwa sababu hakuna hata hiyo pesa. Alafu mkono yangu naye pia ikaja ikakuwa na shida. Mkono ilikuwa bado haiwezi inuka hata kama wakati bado sijafanyiwa operation. So ikabidi nifanyiwe operation kwa sababu matiti naye ilibidi sasa nifanyiwe tu operation. Hata mimi pia niliona hii si part ya mwili wangu tena, kwa sababu hii harufu yenye nilikuwa natoa mpaka najiuliza, kwani binadamu anaweza kunuka? Na wakati unanuka unanuka na unaweza ongea na watu, unaweza tembea hata kama ni kidogo na unanuka. Sikuamini kama vitu kama hizo ziko. But kupitia majirani, pasta wetu, hata mamu wetu wa kanisa na familia na hata marafiki walikuwa wakinitia moyo, wakiniambia kwamba hii kitu hata kama ita take long, lakini iko siku utapona. Jitie moyo, Mungu yuko. Hata daktari unaenda kwake, but Mungu yuko. Na kansa si ugonjwa wa kuua. Kansa ni roho tu, lakini itakujaisha. Mi sasa nikawa naombaga tu Mungu, nikimwambia Mungu aniondolee tu hizo magonjwa, ni mimi nibaki tu maisha mazuri. Nikaendelea tu na maombi, ikabidi sasa nifanyiwe tu hiyo operation. Kufanyiwa operation, mkono yangu ndio ilikuwa imekataa kuinuka kwa sababu ya maumivu. But baadaye after kufanyiwa operation, mkono naye sasa ikakata kabisa, ikaja ikafura, haiwezi fanya kitu chochote. Sasa mimi nikaacha hiyo kemo tena katikati after operation. Nikakaa tena, nikakaa. Operation nikafanyiwa, nikafanyiwa drafting. Kufanyiwa drafting, hiyo drafting tena ikakataa kushika, ikabidi tena nirudi operation. Nikatolewa hiyo nyama ilikuwa imewekwa hapo juu kufunika kidonda. Nikatolewa. Ikabidi sasa kidonda niache hivyo. Sasa nikaacha kidonda hivyo, kidonda ikakaa, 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 ikaanza kupona. Tena kupona hivi, before ipone kabisa, izibike. Tena ikaanza tena kufura vitu vingine kando kando. Hizo vitu zilikuwa zinatoa maji maji. Sasa hiyo naye ikakuja ikakava tu matiti yote. Hapo sasa nikaja tena nikalemewa. Nikawa sasa sina otherwise, nikiuliza Mungu, ni kweli nitapona, lakini mimi sioni hata dalili. Kama mkono wangu ndio hii na kidonda chenye ndio hii, mi sielewi nitafanya aje. But nilikuwa tu nikikaa nikilia, nakaa nikilia, nikiangalia ndugu yangu.
Mpaka ilifika wakati niliona ni kama hakuna mtu mwenye amesimama na mimi. Hata kama kulikuwa nao wenye walikuwa wako na mimi, but mi sikuwa nawaona kwa sababu ikifika time ya maumivu, mimi nilikuwa nasikia tu hii kulala kwamba watu wanalalaga. Cause mchana niko tu macho, usiku niko tu macho kwa sababu ya maumivu. Nikawa tu nimekaa, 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 nauliza tu Mungu mimi nitapona aje. Tena nikaambiwa tena nianze tena kemo nyingine. Nikaendelea tena kemo. Kemo nikaenda, nikaenda, kidonda ikaanza kupona. Kidonda kuanza kupona. Sasa hapo kwa kemo tena unapata mambo tena imekuwa ni ngumu. Kwa sababu pesa bado inakosekana. Matibabu bado saa zingine niende, saa zingine nikose. Cause nimewaambia kwamba ukienda lazima upimwe damu na ukitumwa test lazima upeleke, na hizo test si pesa kidogo. Na saa zingine umeenda, umekosa dawa. Na hiyo dawa moja ukikosa, ukienda kununua dawa, kuna dawa ya 1000, dawa unapata tu kuanzia 5, 10, 15, hizo ndo dawa za kemo. Sasa unapata nikitumwa kama niende kanunue dawa, naweza kaa kama 2 months kasi sijarudi clinic, nikichanga tu pesa ili inifikie tu pesa ya dawa. So hiyo ndio inani affect nikipata sometimes nifaa nifuatilie hizi dawa kila month niwe napata kliniki yangu, but inakosekana kwa sababu sipati hizo pesa za kuenda hizo kununua dawa. So unapata challenges ziko nyingi sana. Na kwangu mimi siwezi hata kufanya kazi sahi kwa sababu mkono yangu hii right side mahali penye nilifanya operation bado haiwezi fanya kazi yoyote. Alafu unapata hizo vitu zenye zilinifurisha furisha hizo manundu bado ziko. Alafu zinakuja tena kwa hii matiti yangu nyingine kwa sababu nakawia sana bila kuenda clinic. So mimi kenye naeza omba tu. Mimi naeza omba tu kama mnaeza nisaidia tu. Maana mahali nimetoka ni mbali. Na hapa mahali nimefika ni kweli Mungu amenipa nguvu. Nilikuwa naomba tu kama mnaeza simama nami. Msimame tu na mimi, mi niendelee tu na hii matibabu nipone kabisa. Maana mahali nimetoka, si hata mtu yani kama naeza kosa hii clinic nirudi huko mahali tena, afadhali hata Mungu anichukue tu. But naomba Mungu tu mkue tu na mimi, msimame tu na mimi, munipeleke tu hosi mimi nipate tu hiyo matibabu. Kama ni hiyo kemo, nimefanyiwa tu kemo na bado naendelea tu na hiyo kemo. Na kama ni radiotherapy pia nitaenda, itategemea na daktari venye ataniambia. Lakini mimi kenye naomba tu ni matibabu tu, niendelee, ni uhai tu. Mungu akinipa uhai, hata huu mkono wangu naomba tu Mungu itakuja kufanya kazi nikiendelea tu na matibabu. Na naomba tu usaidizi wenu. Kwa hivyo tu nitashukuru.
Na namba yako ya simu mama, ile unaweza wapea ushare nao.
Namba yangu ya simu ni 0799 45 65 28.
Mi naweza sema hapo nje, kama we ni brother, we ni sister hapo nje, naomba at least hata hapo chini mshare, yani at least muandike comments za maana zile zinaweza mpea nguvu. Enyewe yale amepitia ni mengi, na kama mnaweza muhelp, ukiguzwa na wish muguzwe hapo nje, at least mumpe support, mumpe hopes, asi give up juu mahali ametoka amesema vizuri ni mbali. Na mi pia najaribu kumpea hopes, asi give up juu najua kuna sister hapo nje, kuna malaika hapo nje wa Mungu ako hapo nje. Nataka mumsongee karibu juu ni sister yetu na ni mrembo sana. Nataka msaidie at least mrudishe smile kwa face yake tena, nita appreciate. Ni hayo tu.